Hello, mambo vipi mpenzi uliki nitazama. Mimi nilikitwa Ngai mtoto wa kusini, ulikipenda niite Makonde cha Kalamu, utakuwa hujakosea. Umeona mambo hayo eh? Bwana, leo niko mtaa wa Viwege huku nilikienda kupiga story na mwanadada mmoja hivi. Alikiitwa Fazila, ni dada na stara zake. Umeona mambo hayo? Mada yetu ya leo bwana wewe, familia nyingi au ndoa nyingi zikivunjika kwa migogoro ya mikopo. Kwa mama tunakopa kopa sisi. Ba! Bwana wewe jaje mambo haya eh? Tunaboa. Mambo vipi dada?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Ah, pambe nakwambia umepoa hatari.
Kawaida.
Masiala hayo.
Kweli.
Mpaka nyumbani au mtaani tu ulivikaa hapa ndo ukipoa poa.
Mpaka nyumbani.
Ah, basi hongera.
Asante.
Ah, hongera sana. Mimi nimechangamka wewe hatari. Yaani kuna migogoro mingi hapa karibuni ilikiibuka. Chanzo kikubwa mikopo kwenye familia. Kweli au hii mikaje kaaje?
Ni kweli watu wengi wanaachika kwa sababu ya mikopo. Utakuta mtu anakopa, hamshirikishi mume wake au mwenza wake au mzazi wake. Anaenda anakopa yeye kama yeye. Siku rejesho likimshinda, wale wa mikopo ndio wanakuja kuchukua, wanathaminisha ambacho kilichokuwa ndani sawa na pesa yao. Wanaenda kuweka mpaka utapokuja wanakupa kama wiki mbili, wiki moja. Ukishindwa kugomboa, huwa wanakiuza kufidia pesa yao.
Sasa hii ilikitokana na nini? Tamaa tu sisi wanawake au njo akili zetu ziliki kawafinyu kabisa?
Yaani si wanawake huwa tuna tamaa, hatuliziki na cha ndani. Alafu kingine wanawake tunapenda kukopa kwa sababu ya vijola na mashughuli. Mwenzangu ana shughuli nataka nikampelekee labda beseni. Ukiangalia pesa ndani sina. Naenda kukopa ili nipeleke lile beseni mtaani na mimi nionekane kwenye wamo nimo. Ndo kawaida ya mikopo. Wanaokopa kwa ajili ya biashara ni wachache. Wengi wanakopa kwa ajili hivyo. Ya, na mwingine unakuta anakopa hapa anaenda kulipa kwenye mkopo mwingine. Ndo
Kwa hiyo wana mikopo zaidi ya miwili.
Yaani zaidi hata 50 mtu anakuwa nayo.
Kwa hiyo nilikikopa huku ninarudisha kwa jirani, nilikitoka kule ninapeleka huku, nilikitoka huku nikipeleka huku.
Ehe, yaani unachukua, unaenda kuchukua hapa labda Zavala, unaenda kuchukua Kingugi hivyo yani. Yaani simu siojulikana. Alafu tuna kawaida. Mimi pale nimekopa. Wewe nenda kanichukulie.
Alafu na wewe ulikienda.
Unaenda.
Ah, wewe misoso wewe, mimi unitii deni hata siku moja. Yaani mimi nikakuchukulia isaidi alafu isaidi unakula mwenyewe. Kulipa.
Kulipa unalipa wewe mwenyewe. Ulioniambia nje nikuchukulie. Huwa mimi na kama vile labda kwenye milioni 1 unaweza ukanipa 200,000. Ila ingine yote ikawa yako. Kwenye 50,000 ukanipa 10,000 moja. Na kuna wadhamini. Unaweza ukanifuata ukanidhamini nikakubali, unanipa shilingi 5,000 10,000 au tukagawana ile pesa.
Sasa kwa mfano hapo likienda kukopa milioni 1 kwa hali nikakupa wewe 200,000, si ndio? Alafu hizo 200,000 mimi uliki nikopea hela, sikurudisha ile hela kwa sababu nilikitaka kurudisha ninakumwinga wewe isende, alafu wewe ulikipeleka marejesho, si ndio?
Mimi wewe ukikataa kulipa kwa kuwa tumeenda kuonyesha kwako, na wachukua wale na wapeleka kwako, kwa wanathaminisha vile vitu vya ndani. Sababu wewe ndio unakuwa mdhamini wa kwanza. Wengine wanafuatia. Kwa hiyo wakiingia ndani watachukua kama milioni 1, kama hauna wataandika, kama una nyumba wataandika nyumba inauzwa. Yaani hivyo.
Mikopo ilikitaka moyo. Jamani, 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 wa familia kwa hali nikisema nyinyi wenye ndoa zenu mupunzike kwanza kidogo, alafu mulikitaka jambo mwashauri wame zenu eh. Mwambie tu bebi kwali sijui yani mimi nilikitaka mkopo kwa mama Josefu, vipi nilikakope au vipi? Yeye alikikwambia hapana, basi sema hapana. Lakini wewe ulikijitia jakala lo, mwisho wa siku changamoto, watu walikimbia nyumba zao bwana wewe.
Kweli watu wanakimbia nyumba, wanahama, wanarudi vijijini. Wengine utakuta anaachika na anapoachika hapa Dar es Salaam hana familia, anaanza kutangatanga kuishi kwa fulani kwa fulani kwa fulani. Yaani hivyo mwishowe anaishia tu udangaji.
Sasa wewe ulikiwashauri nini wanawake wenzako? Alafu kwanza wewe mikopo ukopi wewe?
Mimi mikopo nilikopa mara moja na nilikuwa na shida. Nilivyomaliza shida yangu nikaacha.
Unajitetea. Sasa wewe mambo hayo uliyajuaje juaje?
Si nimeambiwa wewe bwana una shida mimi uwezo wa pesa sina. Tena kupeleke sehemu fulani ukope. Nikaenda nikakopa. Na nilivyokopa nimekaa ndani ya wiki mbili nikaenda nikaimaliza yote sababu nilikuwa na shida ya pesa. Hivyo kuna pesa nilikuwa naisubiri. Kwa ile pesa ilikuwa inachelewa na huku na tatizo. Nikabidi nikakope, nilipopata pesa ile nikaenda kulipa yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo changamoto sikuipitia. Ila naona wenzangu changamoto wanazozipitia.
Unawashauri nini wanawake wa design hiyo?
Mimi kama mimi nawashauri waache, kama wanataka washauri waume zao, wazazi wao, wenza wao. Kama uko tu mwenyewe, kaa kwanza chini utafakari, je, niko mwenyewe nitaweza kulipa? Na unakopa ule mkopo wewe una biashara. Huna biashara unakopa kwa ajili ya vijola. Hii ni changamoto. Na washauri wa mama wenzangu, wa dada wenzangu na wababa pia wapo wenye mikopo kama hiyo, waache. Mikopo kwanza inarudisha nyuma kimaendeleo, kiakili na kifikra, unadumaza ubongo wako. Maana ukipata pesa ufikiri kufanya kitu fulani, unafikiria nilipeleke deni. Lile deni nyumbani watoto unaacha na njaa. Una 10,000 ukiangalia na marejesho 5, kila siku shilingi 2,000, nyumbani watoto unaacha na njaa. Unakuta mtoto anadhoofika kiafya. Kwa kweli kama mimi mwanamke napenda kuwashauri wanawake wenzangu tuache hii mikopo. Bora tufanye, beba hata beseni la nyanya, upite mtaani ufanye biashara, maisha mengine yaendelee.
Sikiliza mpenzi uliki nitazama. Mimi mwenzako ndio maana sinenepi nikilizika na hali yangu. Mimi nikila lilende sawa. Mimi Mungu amenijalia nimekula dagaa chungu wale na wala wakinitazama kwangu sawa. Na yote ni kwa nini? Kwa sababu ninaogopa mambo haya. Watu walikijiua jamani kwa sababu ya mikopo. Mimi ugali ninaupenda mwenzenu. Kama mlivyosikia dada huyu. Mmeona mambo hayo? Dada huyu amesema mikopo ilikirudisha watu kimaendeleo. Ili jambo ni la ukweli. Tuweni makini, tuchunge ndoa zetu. Tutaachika kila siku iliki kwenda kwa Mungu. Najua sasa hivi nawaka mpaka pa utosi. Au jua likiwaka mpaka wapi?
Yaani sasa hivi jua linawaka mpaka mifukoni. Sio utosini peke yake. Mama, utosini utachukua ushungi utajitanda. Mfukoni linawaka, hela hakuna. Na wewe ushakuwa na mikopo, hela unapata wapi? Ndio unakuta unaingia kwenye mambo ya wizi, mara anasa ndogo ndogo ili upate kurudisha mikopo.
Asante, mwambie mpenzi mtazamaji yule sasa neno lako la mwisho la nguvu kabisa.
Nawaambia wapenzi watazamaji, waache mikopo, tufanye biashara. Kina mama tunapenda sasa hivi kujituma, mikopo hatufanyi tena jamani, tuacheni na waombeni, tuache mikopo kabisa. Mimi mtu akiwa anakopa huwa simpendi na hawi shoga yangu, sababu atanishawishi na mimi niingie kwenye mikopo. Hivyo tu.
Asante mpenzi, wewe uliki kuwa ukifuatilia kipindi cha Taa ya Kijani. Umeona mambo hayo? Leo niliki kuwa Viwege huku na dada mmoja alikiitwa Fazila. Umeona jinsi alivyozungumza, alivyoongea kuhusu habari za mikopo. Akina mama na sisi tuwe na stara. Mikopo hii tunachushwa. Inakufanya unapauka mpaka ugoko kwa sababu ya mikopo. Inahusu. Upunguza mikopo hiyo. Baba na wewe jaje. Ili uwe mwanachama halisi wa Kayungilo TV usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Na mwisho wa kipindi hichi bwana wewe ubaki hapo kama ndimu. Upate kipindi kingine kizuri bwana wewe, umeona mambo hayo? We nibutue mimi nipate kufika mbele huko nikatimize ndoto zangu. Asante.